Sidhani sitarudi, niseme hivyo.
Hey. Ushaamua Debra utarudi? Eh?
Eh?
Hello?
Eh, nakusikia.
Umeamua utarudi?
Eh.
We, Elvis yuko hapa kwa line. Elvis. Hello?
Nakusikia.
Umesikia vile Debra anasema?
Nimemsikia.
Haya, muongeleshe basi.
Debra.
Yes.
Hello, unajua nilikukosea sana.
Mm.
Kwa hizo vitu zote zimefanyika.
Mm.
Nilikuja nikakaa chini nikaona mimi ndo mbaya, naomba msamaha tu, nisamee uweze kurudi.
Mi kukusamea niliacha. Sasa nilishaacha, but kwenu naona ni balaa.
Ni balaa aje?
Radio Jambo patanisho.
Ningependa kumpigia huyu
Please enter your complete PIN number.
shabiki ili tuweze kumpatanisha bwana Elvis ambaye tayari ametoa maelezo pale.
Elvis.
Alikosana bibi yake 2 weeks ago baada ya kuvurugana kwa nyumba na pia ni kama kuwa wanaaminiana, kutoaminiana na ndoa nyingi wa vijana wa huu umri huwa wanapitia mambo kama haya.
Ya, hello.
Elvis, habari gani?
Nzuri sana.
Hii simu yako kwa haina hata ring back tone ama nashtukia tu umeishika.
Ah, iko nayo, iko nayo.
Oh, yuko nayo eh?
Eh.
Sasa hebu tuambie nini ilitokea? Unasema mlivurugana tu, amuaminiani. Kwani what's going on my brother?
Tulianza kutoaminiana kwa ndoa.
Mm.
Unakuta saa zingine mtu akitoka,
Mhm.
mtu ana yani ana suspect huyu mtu anaenda nje ya ndoa.
Mm.
Ndo ilileta maneno sasa, tukavurugana na mama.
Kwa hivyo wewe ndio umwamini ama yeye ndiye hakuwa anakuamini?
Mimi ndo sikuwa nimemwamini.
Ah, akivaa vizuri unadhani anaenda mahali pengine.
Akivaa vizuri naona kuna mtu atakula kitu.
Mm. Sasa akachoka akaamua akaenda.
Akachoka. Hiyo siku tumekuwa na yeye, hata tulikuwa tumeongea poa.
Mm.
Nikajua kila kitu imerudi. Sasa venye nilienda kuleta omena make,
Mm.
kurudi napata mke hayuko.
Mm. Kwa hivyo tangu aende umejaribu kumtafuta?
Kwa kupika hiyo omena. Najaribu kumtafuta, ameshinda tu akiniambia atarudi, atarudi, na si venye anaongea sioni kama, yani sioni ako na mood poa.
Mm.
Ni kama namlazimisha tu kuongea.
Na bona nikikupima pima ukae mtu ako serious, unakaa tu mtu jokes jokes hivi. Ulikuwa serious na ndoa yako kweli?
Hapana,
Kwa sababu kama ungekuwa mtu ambaye amekomaa ako serious, sidhani kama mke anaweza kutoroka tu kwa sababu unamshukushuku na mambo kama hayo.
kwa serious na hiyo ndoa.
Mm. Mimi naona ni kama wewe ulikuwa tu umekaa tu hapo, hauko serious. Hata vile unaongea tu ni kama jamaa wa majokes jokes, ama unafanyanga comedy.
Yeah. Hapana.
Labda wewe ni msanii na sijui.
Msanii naye nakuwa msanii, lakini ni msanii hajaomoka.
Si unaona, nilijua wewe ni msanii. Anyway, kwa hivyo sasa mke wako yuko wapi?
Yuko kwao.
Umeongea na wazazi wake ama watu wa kwao?
Nimeongea na bro wake.
Mm.
Ndo tuliongea na yeye.
Bora yake akasema nini?
Bro wake aliniambia ataongea na yeye.
Na baada hajaongea naye?
Sasa venye nampigiaga ananiambia bado msichana anasema bado anatulia kidogo.
Mm. Na mliona rasmi ama ilikuwa come we stay?
Tulioana rasmi.
Umepeleka ng'ombe ngapi?
Ng'ombe nayo sijapeleka bado.
Sasa umemwona namna gani? Umepeleka mahari? Mahari gani? Ulipeleka mahari gani?
Nilipeleka, ilikuwa kati yangu na mama yake.
Ulipeleka mahari kati yako na mama yake. Kwa hivyo ulipeleka nini?
Ilikuwa tu pesa tu.
Pesa. Pesa ngapi?
Kitu 10,000.
10,000. Babake hayuko.
Baba yake kitu ni kitu shika hapo Gidi. Baba yake yuko, lakini mama yake alitoroka baba yake. Unasikia sasa alioleka kwingine.
Kwa hivyo wewe mahari ambayo unasema ulipeleka wewe ilikuwa ni kati yako na mama yake, ulimpatia 10,000 eh?
Eh.
Na hiyo ndio unatambua kama mahari. Wewe unasema ulimalizana mambo ya mahari eh?
Hapana, kumalizana nayo sijamalizana nayo.
Okay. Haya, shikilia hapo basi, tutafute mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kurudiana eh?
Sawa.
Ningependa kumpigia Debra ili tuone kama ataweza kupatana na bwana Elvis.
Please enter your complete PIN number.
Ngoja kidogo, naona simu yangu ni kama ina. Okay, kwa hivyo nampigia Debra
Please enter your complete PIN number.
ili tuone kama ataweza kupatana na Elvis. Elvis tayari anajieleza eti kumbe yeye ndiye alikuwa na shukushuku mke wake, na mke akachoka na hiyo tabia na akaenda zake. Na pia anatueleza eti yeye alielewana na mama, ndio maana anahisi ni kama tayari huyu ni mke wake. Hello Debra.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema ulikuwa ama wewe ni mke wake na eti ulitoka mlikosana na angependa kuomba msamaha urudi.
Eh.
Anaitwa Elvis, sijui kama unamjua.
Namjua.
Unamjua eh?
Eh.
Na inaonekana alikukosea sana ndio ukaamua ukaenda eh?
Mm.
Shida ilikuwa nini Debra?
Niliishi na huyo jamaa na kuna venye alikuwa anasema mara mimi ni malaya.
Oh, anasema unaenda enda nje nje ya ndoa eh?
Eh, hata kama nimeenda church mimi naenda nje nje ya ndoa. Hmm?
Hata ukienda kanisani yeye anakushuku labda umeenda nje ya ndoa eh?
Eh.
Na ulijaribu kumweleza wewe hauna hizo tabia?
Si nilimweleza. Wazazi wake pia wanapiga na mimi kelele, mimi nimechoka.
Oh, wazazi wake pia walikuwa kelele kelele eh?
Mm.
Sasa ukachoka ukaamua kuenda.
Eh.
Ah, okay. Kwa hivyo vile umeenda umeamua utarudi ama unapumzika kidogo ama itakuwaje?
Sidhani sitarudi, niseme hivyo.
Hey. Ushaamua Debra utarudi? Eh? Hello?
Eh, nakusikia.
Umeamua utarudi?
Eh.
We, Elvis yuko hapa kwa line. Elvis. Hello?
Nakusikia.
Umesikia vile Debra anasema?
Nimemsikia.
Haya, muongeleshe basi.
Debra.
Yes.
Hello, unajua nilikukosea sana.
Mm.
Kwa hizo vitu zote zimefanyika.
Mm.
Nilikuja nikakaa chini nikaona mimi ndo mbaya, naomba msamaha tu, nisamee uweze kurudi.
Mi kukusamea niliacha. Nilishaacha, but kwenu naona ni balaa.
Ni balaa aje?
Mi sijakusikia kitu, nishakusamea. But kwenu
Sasa hivyo ndo umeamua kabisa?
nimeamua hivyo.
Mbona uamue hivyo? Si nilikosea na mimi ndio nimeamua kuomba msamaha na tuweze turudiane, tuangalie maisha yetu venye inakaa.
Sijakataa kukusamea. Sijakataa tusionane, but kwenu sirudi.
Sasa tutaonana, hujakataa tusionane aje na utaki ukurudi kwetu?
Watu kutana, tunaweza kutana.
Okay.
Ah?
Kwa hivyo Debra,
Yes.
msimamo wako ni kwamba mnaweza kutana, muongee, hata muangazie mambo ya watoto, lakini kurudi kwao ni balaa.
Eh.
Okay. Haya, Elvis. Hello bwana Elvis.
Nakusikia.
Mbona hii simu yako inaanza kukatakata na ilikuwa ya tunaongea vizuri? Kwani umeenda mahali kuna network?
Hapana, niko sawa tu.
Sasa Debra ni kama amechoka na kwenyu, na hata vile anasema kwenyu ni balaa, lakini kusamea amekusamea na hana shida yote nyinyi kukutana ama kuongea, lakini Kuja kwenyu nimekuwa shida.
Yeah. Yeah. Sasa hivi itanisaidia aje? Mimi ningependa tu atulie tu, akae chini na aweze akanisamee tu, arudi tukae na yeye. Juu najua makosa yote imekuwa, najua, lakini ninamuomba tu msamaha. Najua sana kosa sio kwa upande wangu sana, ni kwa upande wa wazazi wangu, lakini mimi ndo nilimpenda.
Lakini si amesema wewe pia ulikuwa ni mtu wa kumfuatilia fuatilia, kumshukushuku, hata akienda kanisa, oh, mara ameenda wapi, sijui akienda wapi, mara ako na nani. Na ni mwanadada ambaye mmekaa naye kwa muda wa miaka ngapi? Miaka 2. Na mna watoto by the way?
Mm.
Wana watoto wawili.
Oh, mna watoto wawili eh?
Yeah.
Sasa mwanamke ambaye tayari uko na watoto wawili naye, mbona bado unamshukushuku ndugu yangu bana?
Mm.
Eh?
Ilikuwa
Ilikuwa tu ni nini?
tu tumekuja kutoaminiana tu, Gidi.
Nimedhani unataka kusema ilikuwa tu ni shetani. Unajua watu wanalaumu shetani sana hapa. Kwa hivyo Debra, hauwezi patia huyu ndugu mmekaa naye kwa miaka 2 one last chance.
Yes.
Mpatie tu one last chance.
Huyo nishapea chance mob.
Oh.
Kwani
Kwa hivyo kuna amesha exhaust hizo chance zote ambazo umempatia.
nimechoka, ukiona nimeacha.
Okay. Haya, Elvis tumejaribu.
Yeah.
Tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini Debra ameshikilia msimamo wake na amesema amekupatia nafasi nyingi sana lakini amechoka.
Yeah.
Na unajua mwanamke akichoka hawezi lazimisha.
Ndio.
Kwa hivyo itabidi labda umpatie muda ama labda utumie njia nyingine.
Yeah.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Debra, mwambie tafadhali.
Mimi namwambia nampenda sana.
Elvis, ongea na Debra, yuko hapa. Ambia Debra ni hivi na hivi na hivi tafadhali.
Debra,
Yes.
mimi nakupenda sana. Hata kama hizo zote zimefanyika, nitazidi tu kukupenda, na unajua hakuna mtu nimependa venye nakupenda. Naomba tu kama utanisamea mama, nisamee tu na turudiane tafadhali tu, nakuomba. Nakuomba tu nisamee tu tuweze kurudiana, itakuwa sawa. Niamini.
Okay, Debra.
Yes.
Haya, hebu ambia Elvis maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Elvis,
Yeah.
mi nakupenda lakini kurudi kwenyu ni balaa.
Sasa Debra. Debra,
Yes.
yani unapenda Elvis lakini kurudi kwao ndio balaa.
Sirudi huko.
Na what if labda atafute mahali pengine mnaweza ishi, labda town hivi ama maeneo mengine, itawezekana hiyo?
Na at least na akiniacha ninaenda kazi ni sawa. Juu ni mtu hataki hata uende job.
Oh, hataki hata ufanye kazi.
Eh.
Sasa huyu Elvis, kwani unataka kufuga mwanamke kama paka?
Hapana Gidi, hapana Gidi.
Hutaki hata mwanamke aende kazi?
Hapana, nimekubali basi, nimekubali yote. Hata kama tunaweza ishi na yeye nje, naende kazi, bora tukae tu na yeye.
Umekubali? Hey. Wewe itabidi uconvince Debra kwamba kuna nafasi ya nyinyi kuweza kuishi hata kama ni mahali pengine ambapo hakuna interference ya wazazi, na pia umpatie uhuru wake tafadhali, eh?
Yeah. Sawa, nimesikia na hiyo ndio
Huwezi fuga mwanamke tafadhali bwana Elvis, eh?
sikia.
Na pia ukuwe serious kidogo, kwa sababu mimi naona ni kama pia seriousness kidogo iko chini. Hiyo ni maoni yangu tu, na unajua hapa patanisho huwa hatufichi mtu, tunaambia mtu kweli, eh? Unasikia hata mke wako anakubali kwamba hauko serious vizuri, eh? Unafaa kuwe serious, serious, take charge of your marriage.
Nimesikia yote Gidi.
Kama inawezekana, ongea na Debra vizuri, mkubaliane, mwelewane, hata kama ni kwenda kuishi kwingine mahali hakuna mtu ambaye ana interfere na ndoa yenu, basi nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari. Ama vipi Debra?
Mm, hivyo tu.
Sini hivyo eh?
Yeah.
Mm.
Msiharibu ndoa yenu ambayo bado ni changa. Kuna vile mnaweza sikizana, muelewane na muweze kukubaliana. Sio ni sawa?
Eh.
Sawa.
Kwa hivyo Debra, umekubali mtakuwa mnaongea na muweze kuelewana mahali mnaweza ishi na pia muweze kuendelesha maisha yenu.
Eh.
Hiyo itakuwa sawa?
Mm.
Kwa sababu nyumbani nao ni balaa. Kwa hivyo nashukuru sana Debra. Mimi naomba tafadhali baada hapa muongee na Elvis, ukuwe serious tafadhali eh?
Sawa, nimesikia Gidi.
Umeona nimerudisha roho ya Debra chini.
Nimeshukuru sana.
Hiyo kazi sio rahisi. Kwa hivyo tulia, relax na uongeleshe Debra vizuri, na mimi nina imani kwamba mtarudiana na muelewane vizuri, sawa?
Sawa, nimesikia, nimeshukuru.
Na uache hizo tabia zako tafadhali.
Mm.
Sawa.
Haya, Debra,
Yes.
nashukuru sana kwa kukubali kuongea na Radio Jambo, na mimi nawatakia kila laheri.
Mm.
Watoto wanaendelea vizuri?
Eh.
Wako sawa eh?
Mm.
Asante sana. Kwa hivyo Elvis,
Kupata na kupata Gidi.
changamka ndugu yangu eh?
Sawa, nimesikia.
Mama Karen, habari gani?
Mzuri.
Uko mahali unaweza zungumza?
Niko mahali naweza kuzungumza.
Kwa sababu itachukua muda, kwa hivyo hakikisha umetulia mahali, usitembee ili tuweze kuzungumza.
Sawa.
Sasa Mama Karen, unasema umefika mwisho, yani you are so much stressed. Ni kwa nini? Nini imetokea?
Mimi ni mama, niko peke yangu na niko na watoto.
You are a single mother.
Niko na baba kambo tu, baba ya watoto aliaga hao watoto wake wakiwa wadogo. Kweli nilipata baba mwenye alikuwa tu na kwake, lakini pia mimi nilikuwa mdogo. Sasa akalea hao watoto mpaka akawasomesha wakawa vile wako. Sasa baadaye huyu mtoto wangu ndio mtoto wangu mkubwa.
Huyu Karen.
Huyu mwenye mimi tu watu wamezoea kuniita Mama Karen, lakini mwenye nataka kupatanishwa naye si Karen,
Anaitwa nani? Kwa sababu lazima tutamtaja wakati tulikuwa tunampigia simu.
anaitwa Winnie.
Winnie. Na kwa ufupi tu tueleze shida ni nini? Kwa ufupi tu tafadhali, kwa sababu ya muda.
Shida, huyu mtoto wangu ndio mtoto wangu mkubwa na ndio mtoto wangu namtegemea kwa kila jambo. Na kwangu huyu mtoto wangu alipotoka hapa last year, alituahidi atakuja lifu mwezi wa 8. Na alienda akanyamaza, nikamfuatilia, akanikopa, nikamwambia nikope 4000 mahali nitakurudishia. Na kweli sikufanikiwa nirudishe. Sasa since that time uhusiano wetu sioni kama ni mzuri. Na huyo ndio mtoto mimi, na unajua tu uchungu ya mama na mtoto, mimi sijamuona tangu last year. Tulikuwa tunafikiria wakati watoto wamefunga mwezi wa 8 atakuja, hata watoto wao wamemngoja na amekosa kuja. Sasa mimi mwenyewe kama mama nimekaa chini, nimehisi uchungu sana, nimeona wacha nimpigie, kama kuna mahali nilimkosea anisamee, kwa sababu yeye ndio namuhitaji katika yani at least nikitaka hata kufanya mpango namuhusisha yeye, ndiye anapanga na mimi about hao watoto wao, mambo ya boma. Sasa yeye ndio mkubwa wangu, nilibakia na yeye.
Okay, huyu mtoto wako na miaka mingapi Winnie?
Ako na 26, 27 hapo.
26, 27 eh? Okay, na yuko wapi?
Ako Nairobi.
Uko Nairobi na uko nyumbani eh?
Mimi niko nyumbani.
Okay, kwa hivyo tangu mkosania hii shilingi 4,000 ni kama mawasiliano imezorota na alikuahidi atarudi.
Hakuniambia ati tumekosania hiyo pesa, lakini mimi nikiona mahali makosa ilitoka sioni, naona tu inaweza kuwa ni hiyo.
Oh, unashuku ni kuhusu hii shilingi 4,000 eh? Na
Ingawaje yeye hakuniambia.
ameolewa?
Hajaolewa.
Hajaolewa eh? Ama huwezi jua, labda ameolewa na hajakwambia, si ndio? Ama okay. Okay. Na una miaka mingapi madhe? Wewe una miaka mingapi?
Niko na 47.
47, eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe unataka urejeshe uhusiano mzuri kati yako na mtoto wako wa kwanza wa miaka 26 27, eh?
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Haya, asante.
Usikate simu tafadhali, tulia kidogo tu.
Hello.
Halo Winnie.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unashangaa nani nakupigia simu, si ndio?
Mm.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama mali huko unasikiza Radio Jambo.
Nasikiza.
Oh, huo unasikiza Radio Jambo, eh? Sasa Winnie, mama ametutumia SMS hapa Radio Jambo, mama yako, eh? Akatuombea umempotelea sana na anahofia ni kama labda alikukosea. Kwa hivyo ametuambia tumpatie nafasi ya kuombe msamaha ikiwa amekukosea, kwa sababu for a whole year haujapatikana, uonekane, hujarudi nyumbani. Sasa wanashangaa kwani alikukosea ama nini inaendelea? Hata yuko hapa kwa line Mama Karen.
Yes.
Hebu ongea na Winnie.
My daughter. Habari ya saa hizi?
Niko poa.
Mi nimekupigia simu si kwa ubaya, lakini mi kama mama yako na wewe ndio mtoto wangu mkubwa katika kila jambo, unajua tu mimi nakutegemea Winnie. Wakati umeenda hivyo mwezi wa 8 watoto wakati tulikuwa tumekaa hivyo nilikuwa naona hakuna maneno, lakini wakati ulikuwa umetuambia unakuja mwezi wa 8, tumekaa mwezi wa 8, kina Dai wamekungoja mwezi wa 8 wakakukosa. Mi nikaona labda kweli umekwazika kiasi ile hata uwezi kuja, uwezi kutuambia, tumemisi ashi, tumeshangaa tufanye nini hasa. Ndio nikasema wacha niende Radio Jambo nikupigie, kama kuna makosa tusameane. Mi nakupenda mama, wewe tu ndio mtoto wangu, kila jambo nikitaka kufanya huwa nakuuliza, na mimi sioni vile mimi naweza kupoteza wewe na wale wengine ni wadogo wako. Wewe ndio mkubwa, wewe ndio uwape line up, uwaonyeshe. Mimi naendelea nikiwa mama, akili yangu inarudi chini. Wewe ndio mtoto, nilitaka ukae karibu na mimi so that unisaidie nilea wengine, hata nikiwa siko ukuwe na way out ya kulea watoto wengine. Ndio sababu ile nimefanya nimepiga Radio Jambo.
Mi sina ubaya mama. Ni ile tu shughuli ya kazi, hata unajua tu vile job yetu iko commanding. Alafu bado hata sina leave, bado sijapewa leave. Leave ilisongezwa mpaka mwezi wa 11. Alafu pia si ati nimenyamaza sana. Unajua simu yangu iliibiwa, hata niliambia Zita akwambie.
Hajaniambia.
Simu yangu iliibiwa. Sasa nimekuwa tu mteja for like hata a month. Ndio nimereplace laini saa hizi. Alafu pia nimekuwa na issue hapo na job, as in nilikuwa tu na issue ya mzigo fulani hapo ilipotea. So nimekuwa tu nikisettle hizo. Mimi hata sina ubaya yote na wewe ma'am. Sina ubaya kabisa.
Lakini it is long, hata wewe mwenyewe unajua it is long kuishi hiyo siku zote bila wewe. Unajua tu vile naishi, unajua vile nasikia kama mama yako akisipendi, yani niko na uchungu ile hata yani ungekuwa karibu ningeshafika nikuone tu, nikuone tu peke yake na nirudi. Unajua we ni mtoto wangu, whether uwe na pesa we usiwe na pesa, mi nakupenda na utabakia kuwa mtoto wangu tena mkubwa.
Najua hivyo, mi sina ubaya yote kabisa. Ni ile tu nimekuwa na a lot of issues of late. Na hata there is a time nimekuandikia message tu nikakwambia mi sina shida yoyote, ni issues tu za life. Vitu mingi zimefanyika hapo katikati, but si mi sina ubaya yote na familia yangu kabisa.
Mi nilifikiria nilipokuambia nikope 4000 nitakurudishia na si kurudisha, nimeona kama labda imekuwa kidonda kwa roho yako, ndio nikajiuliza nikasema kama ni hiyo, wacha nikuombe msamaha, at least hata pesa itapatikana, tutarudisha mali ulikuwa umekopa.
Mi obviously siwezi kudai pesa, hata mi naweza kukulipia tu personally. Mi sina shida kabisa, na hata unajua hivyo. Nimekwambia tu ni vile simu ilipotea na nilikuwa na issue job juu ya mzigo fulani. Automatically lazima nikuje home. Siwezi kosa kukuja nyumbani.
Okay. Haya, Mama Winnie, wacha nikuite Mama Winnie kwa sababu nimesikia vile unapenda mtoto wako. Mama Winnie, unapenda Winnie.
Mimi nampenda, ni mtoto wangu mkubwa na hakuna vile nitakubali 1 month, 2 months mpaka mwaka yote ishe kama mimi sijamuona, akisikubali hivyo.
Lakini umeridhika vile amekueleza kwamba ni issues mob, issues za job, issues za life, na pia amezungumzia mambo ya leave. Unajua hizi kazi za Nairobi hata kupata leave inakuwa ni shida wakati mwingine. Hata pia akakuzungumzia simu ilibiwa. Kwa hivyo umeridhika vile amekueleza?
Mimi nimeridhika, lakini kama mtoto awe na motisha ya kupigia mama yake, at least ya wengine awapigie awaambie kuko hivi na hivi na hivi na hivi. Watoto watashinda wakiniuliza mami Winnie, mami Winnie, mimi hata sijui kitu ya kusema. Nimeenda kwa my sister nikaambia ye nipigie huyu mtoto umwambie kama kuna chochote nilimkosea aniambie tusameane. Sister hajanirudishia hata positive answer. Nimeishi kwa wasiwasi kabisa.
Hapana, usijali. Lakini si leo umeongea na yeye kupitia Radio Jambo na amekueleza mambo yake, na pia amezungumza akasema yeye hana ubaya wote na wewe, ni mambo tu ya hali ya kazi. Ama vipi Winnie?
Mi sina ubaya yote tu kabisa. Hata mi napenda mamangu sana na pia mi na miss. Hata last year nimekuwa leave 2 months, nilikuwa tu yote nyumbani na yeye anajua.
Oh, ulikuwa kule nyumbani eh?
Hiyo 2 months yote. Saizi sijapewa leave.
Na wacha nikuulize, kuna vile pia unaweza labda ikiwa mamako anaweza kutembelea Nairobi, kuna uwezekano hiyo pia ama unaweza panga hivyo?
Naweza panga, ni vile tu hata tulikuwa tumepanga na yeye akuje atembee, but sasa simu ikaibiwa, nikakuwa na issue na job, kuna mzigo ilikuwa na issue hapo, ikabidi nilipie. So kila kitu ya pesa ilisimama, everything ya pesa ilikuja tu ikasimama hivyo.
Hiyo naelewa. Unajua hizi kazi za Nairobi huwa zinakuja na changamoto. Kwanza ukipoteza kitu unaambiwa ulipie. Na ikiwa ulikuwa na budget ya kununua simu una postpone hadi siku nyingine. Kwa hivyo mimi nakuelewa sana Bi Winnie. Na Mama Winnie.
Yes.
Ningeomba uelewe masaibu ambayo Winnie anapitia pale, lakini vile amezungumza vizuri, hajakutupa. Kwa hivyo ikiwa labda kazi yake imeshikana pale, wewe unaweza funga safari uje Nairobi umtembelee, muongee hata kama ni weekendi, alafu baadaye urudi nyumbani. Alafu pia Winnie, wewe pia ningependa kuuliza sasa vile umepata simu, tafadhali huo ukiwasiliana na mama, labda ikiwezekana kila siku, lakini kama iwezekani labda baada ya siku 2 3 ama weekend, ili aweze kutuliza roho yake, kwa sababu inaonekana anakudhamini sana. Ni sawa?
Sawa, mimi namdhamini, sina ubaya yote kabisa.
Hauna ubaya wote kabisa eh?
Ni issues tu za life, sina ubaya about family kabisa. Especially my mom amekuwa there for me. So sina ubaya yote naye.
Wow, nimefurahi. Haya, Mama Winnie.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Winnie ni gani? Muongeleshe, mwambie.
Winnie?
Yes.
My daughter, wewe ndio mtoto wangu, hata unajua tu hiyo. Wewe ndio baba, wewe ndio mama, wewe ndio mtoto, everything in my life. Wakati umenyamaza, upigi simu, ufanyi chochote, niko stressed, nimejaribu kutafuta kazi, kazi yenye napata ni ya baa peke yake. Mi ni mama wa kanisa, sijui nianzie wapi. My daughter, I love you and I want you to love me forever, wakati Mungu bado ameniweka duniani.
Sawa.
Wow. Haya, Winnie. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mama ni gani? Muongeleshe, mwambie directly.
Mama, hata mi nakupenda sana. Umekuwa there for me. Kila wakati nikiwa na shida umekuwa there. Ni vile tu nimekuwa na issue mob za job, hata nilikuwa naogopa sana juu ya job yangu. Alafu pia nikakuwa na issue na simu, but mi sina ubaya. Hata mi nikikukopesha pesa ama ukiniambia nikukopee pesa, si lazima ati unirudishie ndo nirudishe. Hiyo ni responsibility yangu. So siwezi ati kasirika juu ati nimekupea pesa umekataa, azin uje nirudishie. Mi I understand. Hata mi ndo nitakana nikupe, nitakani nikuitisha ati nirudishe. So mi sina ubaya ma, mi nakupenda na nakupenda sana. Nita organize, nitatafuta pesa ni organize, alafu kuje nao watoto wengine.
Wow. Okay. Haya. Mama Winnie, umeridhika sasa?
Aki nimefurahi Gidi, nimefurahi.
Umefurahi, eh?
Mungu akubariki.
Wow, karibu sana. Mami, usijali, mtoto wako anakupenda na ni hali tu ya maisha, hali ya kazi, na atakuwa anawasiliana na wewe kama vile ametuahidi. Na wewe utulize roho, usiogope sana jamani, eh?
Lakini anipigie simu.
Atakupigia. Winnie, Utampigia simu eh?
Aongee na hao wengine.
Atakupigia simu. Na wacha niulize tu swali la mwisho Mama Winnie, eh?
Uliza.
Sasa ile siku Winnie atatangaza kwamba amepata ka boyfriend ama kamana amuoe, utakubali aende aolewe? Kwa sababu unajua baada ya pale hey, mambo itabadilika.
Gidi, huyo mtoto wangu nimepiga magoti, nimesema Mungu ampe mme, hata yeye mwenyewe anajua.
Oh, kwa hivyo utampatia ile nafasi kwa sababu inaonekana unampenda sana mpaka tunahofia labda akipata kaman amuoe. Sasa utakuwa unasema ai, mtoto wangu umenipotelea, na kumbe ashaolewa na ako kule kwingine.
Nampenda na nitampenda na mme wake wote wawili.
Okay, nashukuru sana, asante sana Mama Winnie. Na Winnie, nakutakia kila laheri kwa kazi yako, lakini vile tumezungumza, endelea kuwasiliana na mama yako, sawa?
Yes. Sawa, nitampigia.
Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho. Tunawatakia kila laheri katika maisha yenu. Asanteni sana.